Na mimi nimekuja kuona maybe utangamano wa artist wa Kenya na Nasty C labda na in future. Yeah.
Okay, do you have a close relationship with Nasty C?
Na one of the guys ambao ni organizers ambao wamemleta is one of my good friend Eric Wanwash, one of the guys ambaye ndo na Spoon ambao ndo wamempokea huyu jamaa hapa, ni washikaji wangu wa karibu sana, ndio maana leo amenialika hapa na nikaweza kutokea.
Okay, and what is your take about his music na kazi anayofanya?
Me, I think jamaa anafanya vizuri sana, jamaa yuko vizuri sana. Ukiangalia katika soko la Afrika ameliteka lote, so pia sio Kenya peke yake, bali karibu Afrika nzima ameliteka soko, na pia international pia anafanya vizuri. And then another thing, pia anavyo promote another upcoming artist ni kitu kizuri sana ambacho kinanifurahisha kuhusiana na kitu ambacho anafanya. Naam.
Okay, sawa sawa. Unajua Gaddafi, sana sana tukisikia Jamal tunakumbuka Tanasha Donna. Tunaelewa kwa there was a time you used to work together. I don't know whether you still work ama misunderstandings zilikuja. Ningependa utuelezee.
Tanasha Donna ni sistangu na bado tuna uhusiano wa karibu.
Sistako kivipi? Wa damu ama sister?
Yani sister sister yani na tuna uhusiano wa karibu, na mimi nilikuwa katika sekta ya foundation, so nilikuwa si manage kimziki kama watu walikuwa wanavyodhani. Sikuwa na manage kimziki mimi, nilikuwa tunafanya tu kazi naye ki foundation, lakini kidogo hiyo foundation tumestopisha ya. Naam.
Ah, okay. Kwa hivyo hizi rumors za kusema oh, mlikosana, ulikuwa una manage si za kweli?
Mimi sikuwa na manage, nilikuwa katika sekta ingine ambayo ilikuwa ndio ya foundation kama nilivyosema.
Okay.
Mtu ambaye alikuwa na manage alikuwa anaitwa Castro, na nadhani kulitokea labda tofauti. See, I don't know what happened, but currently they're not working.
Okay.
Yeah.
Okay, umesema kuwa Tanasha ni sistako, meaning that you are very close maybe. Na pia leo nilikuwa napitia tu kwenye mtandao niko na post fulani watu wakiuliza kwani what is happening to Tanasha Donna? She's no longer popping like before. Pia kuna collab alikuwa ametu promise like 10 months ago, bado hatujapata kuziona. Wewe kama mtu mwenye uko na ukaribu na yeye unaweza sema what exactly is happening?
Lastly when we talked, alikuwa ameniambia anachukua break kidogo, ana vitu vya ki personal issues ambayo alikuwa anafanya, na unajua pia ni mzazi, so kuna vitu vingi ambavyo anafanya, na I think yeye ndo angekuwa na uwezo zaidi kujibu ile swali uliloniuliza, lakini kiupande wangu yeye alikuwa ananiambia tu amekabika tu ki personal issues zake tu. Yeah.
Lakini projects zinakuja.
Yeah, na projects zinakuja, kuna collabs zingi amefanya na wasanii kadhaa kutoka Tanzania, kutoka Kenya, so we're expecting something from her, yeah.
Okay. Ah, na juzi pia tulikuwa na msanii tunayemwita Ali Kiba.
Yep.
Na nilikuona ukiwa na yeye. What is your relationship with Kiba?
Ali Kiba is my brother, a good friend, a very close friend kutoka zamani. Kabla hata hajaoa Kenya, amekuwa mshikaji wangu pamoja mimi na Governor Joe. Yeah.
Okay.
Naam.
Kwa hivyo umekuwa na ukaribu sana. What is your take about his music and everything that he does?
I think is one of the best artists in Africa. Ukiangalia kitu anachofanya ni anafanya mziki mzuri na mziki wa kuishi. Kuna watu ambao wanafanya mziki tu sababu ya kufanya mziki, yani kama tu kufanya mziki tu biashara. Yes, so naweza sema
Anafanya kazi
naweza inahitaje?
kazi yake ni timeless.
Kuna msanii na kuna mwanamuziki, kuna utofauti sana. Unajua kazi yake ni timeless kama ulivyosema, eh? Analeta madini, yani ana minerals. Ngoma yake hata akitoa sasa inakaa miaka mingi sana. Kuna ngoma za wasanii wengine ambao wanatoa zinapiga tu miezi 5 zinaacha kusikika, ila Alikiba anaachilia ngoma unaweza isikia hata after 5 years, 6 years. Yeah.
Okay, umesema kuna tofauti kati ya mwanamuziki na msanii. Tofauti ni gani?
Mwanamuziki utapata ni mtu ambaye anajua kuimba na anajulia vile vifaa vya kuimba, kama ni gita, kama ni vitu vya kuimba, vitu kama hivyo, sio? Lakini wasanii ni wale wengi wako Kenya, 90% ni wasanii Kenya, sio wanamuziki.
Kwa hivyo Kenya unasema 90% ni wasanii.
Kuna wasanii wengi, lakini wanamuziki sio wengi.
Okay, okay, and talking of Kenya basi, ni msanii mgani wewe kama Gaddafi unamkubali sana sana?
Mimi nakubali Sauti Sol sana, wanafanya vizuri. Kuna washikaji pia wanaitwa wanavokali.
Ukisikiza ngoma zao ni upcoming artist au ukiwasikiza utajua nini namaanisha. Minerals ziko hapo. Au pia ni wanamuziki. Otile Brown iko vizuri pia, Masauti iko vizuri. Nani mwingine? Wako kadhaa tu.
Wako kadhaa. Wengine ni wanamuziki.
Usinitafutie beef bwana.
Sawa sawa, Gaddafi. Okay, Gaddafi, ningependa utuambie according to you, umekuwa kwa industry pia. What is your take about our music industry? Unaionaje? Iko vipi?
I thank God mimi nilipoingia kaya the presenter tulikuwa kwa tuchezi mziki wa Kenya sana. Mzee, tulikuwa kama ile charger ya Universal ambayo inaingia cable yoyote, unajua? Yani miziki yoyote ni wetu, lakini sasa Kenya ilifika pahali tuka make a step ya play Kenyan music. I think hapo ndio industry ilipata kuchange. Now tunapata ukiingia kwenye maklabu, hata ukienda nchi zingine mziki wetu unachezwa sana, sio kama zamani. Zamani tulikuwa tunacheza mziki wa Nigeria na Bongo sana. Ila sasa tume make step after the play Kenyan music, yeah.
Okay. Na pia umetuambia uko na ukaribu sana na gavana wa Mombasa, Joho. Ningependa kujua kwa ufupi tu your relationship ni gani?
Yeah, the governor ndugu yangu pia ni mentor, is my godfather. Yeah.
Oh, umejuana kutoka lini hivi?
Kitu watu wasichojua ni kwamba tumehusiana. Mimi naye ni mabinamu kama cousin. Ya anamuita babangu uncle yake.
Oh, so mko na uhusiano wa damu.
Hicho naam, hicho ni kitu kwa watu ambacho hawajui. Naam.
Okay, sawa sawa. Tukimalizia Jamal, ningependa uambie wasanii wa Kenya. Before hata nimalize,
Yeah. My cat.
umetaja kuwa unamkubali sana Otile Brown, na nikipitia kwa page yako na pia ya Fahim Skills. Fahim Skills guys ni kinyozi wake Otile Brown.
Yeah.
Ni kama pia wewe ndo anapitianga kichwa chako, ukweli uongo?
Naam, sababu Fahim ni kinyozi mmoja mzuri sana, yuko vizuri sana katika kazi yake, katika usanii wake. Hiyo pia ya sanaa.
Ukweli.
Hiyo ni moja ya sanaa. Katika usanii wa kunyoa, Fahim yuko vizuri na yuko pale African Hairstyle pale kwa Eric One Wash, na watu wengi wanakuja pale. Ndo labda imetokea tu coincidence, ananyoa mimi ndo anamnyoa Otile, unajua?
Oh, kwa hivyo hujaanza kunyolewa na yeye kwa sababu umesikia na mnyoo Otile B OB, na pia ni msanii ambaye unamkubali sana.
Hamna. Mimi nimeenda kusupport kazi ya mdogo wangu Eric One Wash ambaye ndio mwenyewe hapo.
Yeah.
So ikiwa na event.